Wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboseti. Naye akaita, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Neno hili linasema hivi. Na akauliza, katika nyumba ya Sauli kunaye mtu naweza nikamfanyia jambo? Hiyo ni nyumba ya Sauli. Daudi anauliza swali. Kumbuka Daudi ni mfalme, anauliza swali. Katika nyumba ya Sauli kuna mtu ambaye naweza nikamfanyia mema? Na mimi leo Pastor Caleb nauliza hapa, kuna mtu katika nyumba hii nitakayemfanyia mema? Kuna mtu katika nyumba hii anataka afanyiwe mema? Daudi alipouliza hilo swali, maandiko inasema na mmoja anaitwa Siba akaletwa, akaja akasema nimefika. Alipofika akauliza tena, wewe ndio Siba? Akasema ndio. Akamuuliza, katika nyumba ya Sauli hakuna mtu naweza nikamfanyia mazuri? Kwa nyumba ya Sauli, ikiwa Mungu amemwacha Sauli, ikiwa Mungu amemwacha Sauli na Mungu alikuwa na Sauli. Mara ya kwanza alikuwa na Sauli. Maandiko inasema kwamba na Sauli alipakwa mafuta na Samueli, alipakwa mafuta yaliyokuwa kwa chupa. Lakini ikafika mahali Mungu tena akamwambia Samueli, hayo mafuta uliyopaka Sauli yamemkataa, hayajampenda. Kumbe mafuta ya chupa ni chupa. Akamwambia tua pembe yako chukue mafuta. Chupa inatengenezwa na mwanadamu na mfupa, pembe hutengenezwa na Mungu. Amen. Akamwambia tia pembe yako mafuta uende mpaka kwa familia ya Yese, umpake yule ambaye hii tunasikia habari za Daudi, huyo aliyepakwa mafuta na Samueli. Sauli aliachwa, Daudi akapokelewa. Daudi leo ni mfalme. Maandiko yanasema kwamba na Mungu akaingia ndani ya Daudi akaanza kumtumia. Akawa yeye ndio mfalme aliyekuwa amekataliwa, aliyekuwa amekejeliwa, aliyekuwa anaonekana kwamba hafai. Maandiko yanasema kwamba na Daudi huyo huyo Mungu akamnenea akamwambia, enda mpaka kwa familia ya Sauli, huyo niliyemwacha nikaingia ndani yako, enda mpaka kwa ile familia. Kuna mtu ambaye yuko kwa ile familia anatakana kumtendea mema, kimbia katika ile familia utende mema. Akafika kwa familia ya Yonathani. Alipofika kwa Yonathani akauliza ya kwamba kuna mtoto naweza nikamfanyia jambo, ikiwa mimi Samueli alikuja kwa Yese ambaye ni baba yangu akiwa amebeba mafuta ya naye mtu. Siba akatokea akamuuliza, wewe ndio Siba? Akasema ndio. Maandiko inasema ya kwamba akamwambia kwa familia ya Yese, kwa familia ya Sauli hakuna mtu naweza kumfanyia. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja katika hiyo familia. Siba alikuwa ni mtumishi tu, alikuwa anajua ile familia, lakini hakuwa mtoto wa Yonathani. Yeye aliposikia ile ujumbe akakimbia haraka achukue baraka. Kumbe kuna watu ambao wanasikia kuna kazi yako umeitiwa mahali wanaenda kusuiria. Ninaomba wanapoenda kusuiria uondolewe mapema mapema, uondolewe mapema mapema, baraka za kwako zikufikie. Maandiko inasema ya kwamba na Daudi akaendelea kusisitizia kuhusu familia ya Yonathani. Kumbe kulikuwa na mtoto. Kumbuka Yonathani ni mtoto wa Sauli. Kumbe Yonathani alikuwa amezaa mtoto. Maandiko inaniambia kwamba kutoka juu, maandiko inasema hivi, na yule kijana alikuwa ni mlemavu. Yule dada aliyekuwa katika ile familia, kulikuwa na dada aliyekuwa anatunza yule kijana, alikuwa ameachiliwa katika ile boma, akawa amebeba yule mtoto, akavunjika miguu, akaanguka chini, akavunjika miguu. Sasa akapakia kuwa kilema, akapakia kuwa kilema, ambapo Mungu anasema ya kwamba na Samueli akampaka Daudi mafuta. Kumbuka hiyo ndio kitu inaofanyika sasa hivi kwa yule kijana ambaye ni mlemavu. Daudi ambaye alitolewa kuchunga kondoo, alikuwa chini sana. Leo inafanyika katika familia ya Jonathan. Kuna uwezekano ifanyike kwa familia yako. Kuna uwezekano kuna ulemavu imewekwa ndani yako. Leo inakwenda kuondolewa leo. Itaondolewa leo hii. Kuna uwezekano kuna ulemavu imewekwa juu ya maisha yako. Leo Bwana anaenda kuiondoa.
Nimetumwa kama Daudi kwa familia yako, nikuondolee matatizo yote yaliyowekwa juu yako, nikuondolee magonjwa yote yaliyowekwa juu yako, nikuondolee laana zote zilizowekwa juu yako, nikuondolee madhabahu ya babu na nyanya ya kuachilie leo hii. Maandiko yanasema hivi, na wakati ambapo yule kijana aliletwa, akamwambia ninataka nikurudishie mashamba ya baba yako ambaye ni babu, ambaye ni Sauli. Kuna vitu ambazo baba yako alipoteza, kuna vitu ambazo wewe mwenyewe ulipoteza, leo nazirejesha kwa jina la Yesu. Maandiko inasema na Daudi akamwambia yule kijana, ninarejesha mashamba, mashamba narejesha. Kuna mtu hapa anamuondolea kesi kotini, kuna mtu hapa kesi ya ndoa inaisha, kuna mtu hapa magonjwa yanaisha, kuna mtu hapa laana ya babu na nyanya inaisha. Kuna watu hapa wanafunguliwa vifungo zote, hata kama walikuwekea vifungo vikubwa, hata kama ndoa yako haina amani, leo nakwenda kurejesha amani, leo nakwenda kurejesha amani. Hata kama maisha yako yamekuwa magumu, leo nakwenda kukutengenezea maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akamwambia yule kijana, kuanzia leo utakula mezani kwangu, utakula na mimi mezani. Kuna watu ambao ni masikini sana, lakini walidharauliwa na matajiri. Waliosoma waliwadharau kwa sababu hawatasoma. Leo unakwenda kuinuliwa viwango vya juu. Utakaa kwa heshima, utaishi kwa heshima, utacheka na wakuu, utafurahia na wakuu. Kuna mahali maandiko inaniambia Mungu atakuinua kutoka chini na kukuketisha na wafalme. Kuna mahali ambapo umewekwa, leo Mungu anaenda kukuinua na kukuketisha na wafalme. Unaenda kuinuliwa kimapato, unaenda kuinuliwa kibiashara. Oh, I prophesy for somebody here. Ninatabiria mtu hapa. Kuna mtu ambaye amekaa Lo-debar, ambaye anatakana atoke huo mji. Umekaa kwa mji wa mateso, umekaa kwa mji wa mahangaiko, familia yako imekuwa ya mahangaiko, biashara yako imekuwa ya mihangaiko. Ninakutoa hapo. Hiyo ulemavu imewekwa ndani yako, leo inakwenda kuisha, leo inakwenda kuisha. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila roho inayonitawala iniachilie, kila roho inayonihangaisha iniachilie, niwe huru leo, nifunguliwe leo, niwe na afya leo, unipe kibali kazini, kwa ndoa yangu, unipe neema isiyo ya kawaida, unipe uwezo isiyo ya kawaida. Ninaomba Yesu atue juu ya maisha yako, akupatie kitu ulichokitamani ndani ya moyo wako. Kuna kitu ambacho umekiomba miaka mingi, kuna uwezekano umekesha na kuomba, kuna uwezekano umeenda kazini lakini hakuna kazi inakuwa na amani. Kuna uwezekano unaolewa na unaoa lakini hakuna mtu ambaye unatulia naye. Mambo yamekaa vibaya, uko Lo-debar. Kuna mtu unamtoa Lo-debar leo. Lo-debar ni mahali kuna umasikini, Lo-debar ni mahali kuna mateso, Lo-debar ni mahali kuna mahangaiko, Lo-debar ni mahali kuna umasikini na madeni, Lo-debar ni mahali kuna magonjwa. Kuna mtu ambaye namtoa Lo-debar leo, kuna mtu ambaye namtoa Lo-debar leo. Hiyo kilio ambayo unayolia, sasa saidia hapa, hiyo kilio unayolia hautailia tena. Kuna mtu amekaa Lo-debar. Lo-debar ni mahali pa magonjwa, Lo-debar ni mahali pa mahangaiko, Lo-debar ni mahali kuna mateso. Kuna mtu anatoka hapa Lo-debar. Kuna mtu nambadilishia roho, kuna mtu nambadilishia roho. Wengine anga zao zilikamatwa, kuna watu nawabadilishia anga zao. Ninapanda katika ulimwengu wa kiroho nikiwa nimebeba silaha zangu. Ninapanda katika ulimwengu wa kiroho nikiwa nimebeba silaha zangu. Ninaanza kuangamiza mji wa Lo-debar, mji wa Lo-debar, mji wa Lo-debar ulioinuliwa juu ya maisha yako. Ninaanza kuondoa leo. Unatoka kwa mji wa Lo-debar. Lo-debar ni mahali hakuna amani. Lo-debar ni mahali kuna mateso. Lo-debar ni mahali hakuna Furaha. Lo-debar na Misri kunafanana. Lo-debar ni mahali ambapo huna furaha. Watu wanakukataa kwa sababu uko Lo-debar. Leo ninatoa mtu Lo-debar. Kuna uwezekano uko Lo-debar leo. Ndoa yako imeshaingia Lo-debar. Haukujua ya kwamba umeingia Lo-debar. Uliona kisirani imetokea. Mlipooana mlifurahia. Mliitana majina mazuri. Lakini sasa imefikia mahali umestukia uko Lo-debar. Haujui ni nani aliyesababisha. Leo ninakutoa ulemavu, ninakutoa Lo-debar. Maandiko inasema na Mungu akamtuma Daudi katika familia ya Yonathana, akakutana na kijana moja ambaye aliyekuwa na ulemavu. Si eti ya kwamba alizaliwa na ulemavu. Ulemavu ilipatikana kwa sababu ya kulelewa. Yule msichana aliyekuwa na mlea, harakati ya kumbeba yule mtoto alianguka na kavunjika miguu. Sasa amebakia kuwa kilema. Kuna mtu alizaliwa vizuri. Kuna mtu alizaliwa vizuri. Yaani Lo-debar ni mahali ulianza vizuri, lakini umefika mahali ukajikuta uko Lo-debar. Biashara yako uliona umeanza vizuri, lakini imerudi nyuma mpaka Lo-debar. Ndoa yako ulioana na huyo mtu vizuri mpaka mkaeka maagano na yeye, lakini umestukia umeingia Lo-debar. Kazi yako uliipata vizuri, lakini umestukia umeingia Lo-debar. Leo ninatabiria mtu katika madhabahu haya, hapo Lo-debar lazima ninakutoa. Lo-debar ya magonjwa, Lo-debar ya mahangaiko, ninakutoa hapo leo. Kuna mateso umekuwa nayo mengi, kuna vitu ambazo zimekuwa ngumu, kuna matatizo yamekuandama, kuna mambo umejaribu kuyafanya lakini imeshindikana. Unatafutwa kuitwa kazini, lakini kazi unastukia imekatika mara moja. Unastukia umepata mchumba, mchumba wa kukuoa, lakini uelewi mambo vile yanavyoisha, uelewi vile mambo yanaisha. Umewekwa Lo-debar. Anayekuweka Lo-debar ni nani? Leo ninakuhamisha katika mji wa Lo-debar. Hautakopa wewe na utakopesha. Hautakuwa masikini, utakuwa tajiri. I prophesy for somebody here. Hautakuwa mateso, utakuwa kwa furaha. Lo-debar ni mahali pa mateso. Ninakutoa Lo-debar leo na kuweka kwa mji mzuri, mji ulio na mapambo, mji ulio na amani, mji ulio na furaha. Unatoka Lo-debar, unatoka Lo-debar, unatoka Lo-debar, unatoka Lo-debar, unatoka Lo-debar. Lo-debar ni mahali kuna shida. Lo-debar na Misri nakwambia hivi, hakuna tofauti, itisema tofauti ni nchi, lakini jina ni moja. Ukiangalia meaning inafanana kwa sababu ya vitendo. Kuna watu tayari wanakaa Misri, Misri ya magonjwa, Misri ya mahangaiko. Maandiko inasema ya kwamba na Daudi alipofika katika ile familia, alianza kutafuta Samaria mtoto. Mtoto wa Yonathani nitampata wapi? Alipopata mtoto huyo akapata ni kilema. Alikuwa amekataliwa. Kumbuka, mlemavu anakataliwa, asiye na kitu anakataliwa. Kuna watu wamechekwa miaka mingi. Oh, kuna watu wamechekwa miaka mingi. Ninapanda katika ulimwengu wa kiroho, ninapanda katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu ambazo umeshindwa kuzifanya, leo nakuhamisha kutoka Lo-debar. Nimetumwa nikutoe Lo-debar ya magonjwa, Lo-debar ya depression, Lo-debar ya magonjwa, Lo-debar ya masikini, Lo-debar ya mahangaiko, rejection every time. Unakataliwa na mtu mwenye ulikuwa unamwamini sana, unakataliwa hata na pesa, unakataliwa hata na kazi, unakataliwa na watu wote. Uko Lo-debar. Leo nakutoa Lo-debar. Kwa watoto wako wanaendelea kukalia hivyo, wakienda shuleni, wakifanya tamuwani mtihani, maisha ni yale yale, matokeo ni yale yale. Watoto wako wako Lo-debar. Bwana ananiambia nikutoe Lo-debar. Hiyo Lo-debar ya mahangaiko, hiyo Lo-debar ya mateso, kila Lo-debar uliowekewa leo ninaitoa ndani yako. Leo ninaitoa ndani yako.
Yako. Maandiko yanasema ya kwamba na Daudi akamwambia yule kiwete ambaye aliyekuwa mlemavu, akamwambia leo unakula na mimi mezani pangu, leo unakula na mimi mezani pangu, leo unakula na mimi mezani pangu. Kuna watu mmekataliwa kwa familia zenyu, ninakupa roho hapa, watarudi kukuomba msamaha. Utatoka hapo utaheshimika, utatoka hapo utaheshimika, utatoka hapo utaheshimika, utatoka hapo utaheshimika. Weka mikono yako juu, sema natoka Lo-debar, natoka Lo-debar, natoka Lo-debar, Lo-debar ya magonjwa, natoka Lo-debar, natoka Lo-debar, nakataa roho ya Lo-debar, nakataa leo. Sema nakataa leo, nakataa leo. Sauti inaniambia usimame kwa miguu yako. Weka hiyo mikono yako miwili juu. Leo ninakutoa Lo-debar hata kama hutaki kutoka. Ninakutoa hata kama hutaki kutoka. Nakutoa hata kama hutaki kutoka. Nakutoa hata kama hutaki kutoka. Lo-debar ya magonjwa yame. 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 Rusha mikono yako ukifukuza hiyo roho. Rusha mikono ukifukuza. Rusha mikono ukirusha. Rudisha hiyo roho kwa wenyewe. Rudisha hiyo roho kwa wenyewe. Tupe hiyo mikono yako. Tupa Lo-debar mahali pale. Tupa hiyo Lo-debar ya magonjwa. Fukuza hiyo roho. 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 In the name of Jesus Christ. Weka mikono yako juu. Baba, tumechoka na matatizo. Tumechoka na mahangaiko. Tumechoka kukaa Lo-debar. Oh my God. Tumechoka kuishi maisha ambayo hayana mbele na nyuma. Tumechoka kusungukia mahali pamoja. Tumekataa kukaa Lo-debar. Tumekataa kukaa Lo-debar. Tumekataa kukaa Lo-debar. Tangaza mara saba, Lo-debar vunjika. Vunja Lo-debar mara saba. Vunja Lo-debar mara saba. Vunja mji wa Lo-debar mara saba. Lo-debar ya magonjwa vunja. Vunja roho ya Lo-debar. Vunja mara saba. Vunja mara ya mwisho. In the name of Jesus Christ. Kuna uwezekano nyota yako iko Lo-debar. Unatamani nyota yako ing'ae, lakini shida, shida. Yule kijana alizaliwa vizuri, lakini vile maisha yanaendelea kukua, matatizo yanaendelea kuwa mengi. Kuna uwezekano ulianza vizuri, lakini sasa mahali umefika unamaliza vibaya. Ulikutana na mji wa Lo-debar. Weka hiyo mikono yako juu. Kuna watu ambao wanarogwa usiku, asubuhi wanaamka kama wamerogwa. Si ya kwamba walipenda warogwe, lakini walijikuta tayari wamesharogwa. Kuna watu picha zao zilienda kwa waganga. Si ya kwamba walipenda picha zao zipelekwe kwa waganga, walistukia picha zao zimeshapelekwa kwa waganga. Yule kijana alizaliwa vizuri, hakujua kesho atakuwa mlemavu, hakujua yule mwanamke atamwangusha, lakini alistukia ulemavu umeshaingia. Oh my God. Daudi kumbe ameandaliwa, amepakwa mafuta ya pembe. Oh. Kumbe Samueli amepewa mafuta, anaenda kumpaka Daudi hakuje kukomboa familia ya Yonathani. Yule kijana aliyekuwa mlemavu akafunguliwa, akafunguliwa akawa salama. Kuna uwezekano umeishi katika vifungo, umekaa miaka mingi. Mungu alikuwa anakuandaa na mimi ananiandaa ili tukutane katika ibada hii, ufunguliwe hapa hapa, upone hapa hapa, na kutoa Lo-debar, na kutoa Lo-debar, na kutoa Lo-debar, na kutoa Lo-debar. Come out from Lo-debar, Masikini, baba yako masikini, mama yako taraka, mama yako taraka, ndugu zako taraka, familia ya Lo-debar hiyo, toka kwenye familia, toka kwa Lo-debar, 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 toka kwa Lo-debar. In the name of Jesus Christ. Weka mikono yako juu popote pale uliko. Father, I prophesy for somebody here. Watu wamekaa Lo-debar, wamechoka. Wameishi katika mji wa mateso. Wameishi katika mji wa mahangaiko. Wameishi katika mji hauna amani. Mji wenye hauna pesa. Mji mwenye ni wa mahangaiko tu. Mji wa magonjwa. Mji wa taraka. Mji wa magonjwa. Taraka inawasumbua. Utasa inawasumbua. Ulemavu kila mara. Wamekaa Lo-debar. Leo ninawatoa hapo. Nawatoa hapo. Nawatoa hapo. Wakule kwa meza yangu. Meza ninayokula wakule. Afya ya kwangu iwe yao. Afya ya kwangu iwe yao. Madhabahu yangu yawe yao. Roho iliyo ndani yangu iwe yao. Iwe kwako. I bless you. I bless you. I bless you. In the name of Jesus Christ.
Weka mikono yako miwili juu popote pale uliko. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ukuu wako na nguvu zako. Nakushukuru kwa ajili ya ibada hii, nakushukuru kwa ajili ya watu wako wanaotuangalia kwa runinga, YouTube, Facebook. Wengine wako katika nyumba hii, wamejaa mpaka kule nyuma kabisa, mpaka wakakosa nafasi. Baba, ninaomba ufanye makubwa juu yao. Kipindi hiki tunaingia madhabahuni, uangalie wingi wa watu, unaangalia aliyekuwa tayari kufunguliwa. Kuna watu ambao wanakaa maisha ambayo sio ya kwao. Wameishi Lo-debar miaka mingi. Yule Daudi alipotembea katika familia ya Yonathani, alikutana na yule kijana. Akamwambia, leo ulemavu inaisha na katika nyumba yangu utakula kwa meza ya kwangu. Mahali nitakaa utakaa hapo. Mahali nitatembea utatembea hapo. Baba, ulinipea roho ukaweka ndani yangu. Hii roho natamani kuigawa kwa wanangu wote. Yoyote yule anayekuja madhabahuni, Yesu, ninaomba umfanye awe wa maana, mfanye awe wa baraka. Chochote anachokitamani hapa akipate hapa. Chochote kile anachokitamani katika madhabahu haya akipate hapa, maisha yake yawe salama hapa. Mapenzi yako yatendeke, nguvu zako zitendeke, uonekane zaidi na hata ufanye makubwa juu yao. Baba, kuna watu wanakutolea sacrifice yao through till number, wengine wanakutolea through telephone numbers, wengine wanakutolea hapa hapa madhabahuni. Baba, wanapokutolea katika madhabahu haya, wape sehemu ya haya madhabahu. Wanapokuja kwenye madhabahu, wape sehemu ya haya madhabahu. Komboa jamii zao, komboa maisha yao, ondoa masikini, ondoa mateso. Yoyote anayekuja madhabahuni asibakie jinsi alivyokuwa. Baba, anayekuja madhabahuni ni zaidi wa kumuongelesha pastor. Akija madhabahuni anakuongelesha wewe kwa madhabahu yaliyo na nguvu. Amekuja hapa kwa madhabahu yaliyo na nguvu akiwa anabeba sacrifice yake. Sikia kilio chake, sikia machozi yake. Muondoe Lo-debar leo, muondoe Lo-debar ya magonjwa, Lo-debar ya umasikini. Ameteseka na laana za babu na nyanya. Baba, huyu mtu hana amani. Biashara zimeenda chini, kazi imeisha. Wengine ni kisirani kazini. Baba, muondoe leo Lo-debar anapokuja kwa ya madhabahu. Roho iliyo ndani yangu iwe ndani yake. Madhabahu haya yawe sehemu yao wanapoingia madhabahuni. Sacrifice yao iwape chochote wanachotaka kwa ya madhabahu. Mimi nafanyika kuhani tu kutamka jambo na kila ambacho nitatamka juu yao kupitia hizo sacrifice zao, Baba, wakatimisiwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukushukuru. Na mtu asema amina. Ni kipindi tunaingia madhabahuni. Ni heri anayeenda madhabahuni kuliko anayemwongelesha mchungaji. Ni heri anayeingia madhabahuni. Popote pale unanitazama, we have our till number, you have our telephone numbers. Siko hapo kwa screen. You can use those number. Unaweza tumia hiyo till number Kufikisha matoleo yako. Unaweza tumia hizo namba kufikisha matoleo yako, na itakuwa ya baraka sana. Na wewe uko hapa, you can use those number. Unaweza tumia till number kwa kuweka matoleo yako, na unaweza ukaingia madhabahuni na sacrifice yako ukiweka kwa bahasha. Naomba Mungu wa amani akubariki katika madhabahu haya.